Eti mwanao kafa. Tuyaache hayo. Vipi? Zipo nzuri nzuri.
Zinakosaje bandani kwangu? Zipo za kutosha.
Kweli maana mimi mnywaji. Pombe jina lake inaitwa Pingu, sio nzuri hiyo.
Eh?
Basi haina shida, twende leo nikavunje meza. Nikapindue meza kibabe.
Patikana.
Mimi nakwambiaje ninakunywa. Mimi mnywaji mzuri, nishashindana.
Na mimi nataka wateja kama hao.
Haina shida, usijali. Mimi kutumia 2000 kwa siku.
Eh?
Ah, kitu cha kawaida.
Nimejipata naenda gulioni. Ah, mkulima. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Naona upo
Zatokea ile siku.
nzuri bwana. Lakini naomba tumalize tofauti zetu. Yule dogo alikuwa hajielewi, kijana wangu, lakini hajielewi, anapenda asipopendwa.
Sikiza ndugu yangu, mimi nimekuja huku kwa ajili ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wana kijiji yote ni marafiki zangu. Ila kwa sababu wewe mwenyewe umetambua kosa lako, haina shida, mimi nilikuwa naelekea Gulioni.
Kumbe unaenda gulioni nawe? Basi tushirikiane njia.
Haina shida.
Jua linazama tunazidi
Sawa.
Sema nahisi tumekuwa tumechelewa.
kuchelewa we.
Saizi? Mbona bado muda upo?
Bado muda wote tulikuwa tunawaka kabisa.
Mkulima jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Sawa, mimi najiamini biashara yangu nzuri. Eh.
Bwana Zweni.
Mjomba. Mjomba Maokoto. Habari yako?
Kwema.
Kwema? Mjomba, shikamoo.
Asante sana.
Niambie mjomba.
Fresh fresh. Jua kali.
Jua bwana mjomba linawaka sana.
Jua kali kweli kweli. Bwana hatari.
Msanii huyo.
Nilikuwa nimetoka Ubanda huko. Sio tena nina jambo langu la kumtafuta tafuta mjomba ile.
Ndio.
Nimeendaenda. Sasa nimefika Ubanda pale, nimekutana na yule bibi la Ubanda yule. Mtu. Unajua mtu mjomba? Mtu kweli kweli. Sasa katika kuongea naye tena nyingi nyingi, nikataka nisahau swala la mjomba. Nikaulizia mjomba wangu Kobelo, jamani uko wapi? Nikamwambia mjomba Kobelo sasa hivi bwana ana muda mrefu na mara mwisho kuja kuchukuliwa na wenzio huko alipotokomea ametokomea. Unajua tena sasa hivi walimwengu wanapotea potea ovyo. Kila kukicha panatokea hivi. Na maana watoto zetu watu walinde wasijikite katika makundi ya ajabu ajabu. Sijui sasa kama ndio alikuwa katika pombe katika makundi ya wizi, kaenda kanywa huko kalewa sana kaiba, wamembonda nje wamkanyaga kweli kweli, sijajua shida ni nini. Lakini taarifa zilizokuja pale Kobelo ana muda mrefu na alitokaga na wenzio wameenda huko kufanya mambo yao na vijana hawa. Kwa hiyo kupotea ni kitu cha kawaida. Lakini pia nikasema ngoja nirudi hapa, nimeota na jua langu nimechoka choka hapo, nikapita pita pakati kwa mjomba wangu mwingine mdogo wake Kinguya yule.
Nguo.
Nikasema hamna najua mwenye shamba, ngoja nije kwa mjomba pale nimwambie bwana habari za ndugu yetu kashazikwa na Site, maana hata mwili wake si hatujui. Site wamemzika wamemstiri, lakini sio vizuri, ana familia yake, ila ndio kuto kujulikana, hatujui akapotelea wapi. Nafika pale na simuoni mjomba wangu, nimemhangaikia kumtafuta na simuoni. Basi nimebaki kushukuru tu family life.
Ila mjomba, hapa kuna unavyoona nimetoka hivi, nimetoka zangu Gulioni na kiroba umeona? Kiroba kitupu hichi.
Umetoka kuvuna, kuuza.
Sio kuvuna. Mjomba umeshikilia hapo kwenye kuuza hapo. Nimetoka zangu nimefanya biashara zangu. Na Mungu amejalia.
Ndio ndio.
Kilichonileta katika kijiji nimekifanikisha kwa 99.9%. Nilitaka.
Yaani umeuza.
Nimeuza.
Wewe nilijua kama utauza. Wewe unapenda kuuza. Umeuza kweli.
Sasa mimi mwenyewe kati ya kesho nataka nisafiri nielekee Kenya.
We Kenya hiyo.
So kama na sio kama nitaenda sitarudi, nitarudi. Ila Kenya kuna mbegu naenda kufuata za kisasa. Ila cha kusisitiza, lile shamba usimkodishe mtu. Nitarudi kwa ajili ya lile shamba na nitalima tena zaidi ya sasa hivi.
Hilo limeisha. Kuhusu shamba hilo limeisha. Ila hapa sasa umenifurahisha kitu kimoja. Maana ilikuwa akili yangu na iko katika huzuni, afu Mungu yakupeka katika furaha. Kwa hiyo nina huzuni kidogo, furaha sana. Huzuni kidogo, furaha sana. Yaani nimefurahi, nimeenjoy sana kusikia kwamba umeuza mazao yako hayo, umeyauza.
Imradi kukuthibitishia hilo. Hapa sikuachi hivi. Mjomba Maokoto.
Ndio Maokoto. Ndio mimi huyo, nimepoa.
Poa.
Ndio hivyo mjomba wangu.
Yaani katika watu ambao watapigwa dua nyingi sana wasife haraka, wewe wa kwanza.
Uta.
Wewe masiala haya wewe. Bila kazi yote.
Kwa mtu wa maana.
Hilo limeisha kwa sistimu hii ya mweku mweku. Wala simkodishi mtu. Ila sinaweza kupigia hata simu ukiwa bwana nikopesha 10,000.
Wewe piga.
Mjomba.
Nakusisitiza. Shamba usikodishe mtu.
Siuzi, yaani siuzi, sikodishi.
Mjomba, poa.
Haya mjomba. Ah, nimepoa mjomba. Wewe masiala hayo. Mweku. Oya, sikodishi. La kwako wewe nenda tu kwa Kenya, ukirudi huko utanikuta na safari ukienda mkoa mwingine si nchi nyingine unichukue. Wewe utasababisha mjini sirudi. Utalikuta lile mjomba. Kenya. Kilimo twende.
Odi.
Karibu wanangu.
Hodi hapa mama.
Karibu. Karibuni wanangu. Za nyumbani.
Habari ya uzima.
Safi.
Shikamoo.
Baba za nyumbani.
Naendeleaje?
Shikamoo.
Baba mwanangu kwema.
Kwema.
Za siku.
Njema kabisa.
Karibuni wanangu.
Asante sana mama.
Mama, kitambo nahisi sijaweza kufika mahali hapa.
Mama. Ndio.
Leo ndo tunaenda kuhitimisha ikifika saa 10. Sasa usione vile tukifanya mkutano ukastaajabu ni wakina nani, tutakuwa ni sisi.
Ni kweli. Nashukuru sana wanangu.
Ya, na hongera sana mama kwa mchango wako mzuri uliotupatia toka tunafika mahali hapa mpaka sasa tunaendelea kuandaa mikutano na mpaka sasa unaendelea kuwa kutusapoti. Ni kazi nzuri sana, Mungu akubariki.
Amina.
Lakini pia nilikuwa naomba uendelee kuwa motivator kwa wengine, ya wa motivate wahudhurie kwenye mkutano, lakini pia ya tutafurahi tukikuona. Jesus.
Binti niliyokuambia ndo huyu hapa,
Ndo nani?
Zawadi.
Zawadi? Ha. Yaani alikuwa anaongea kabisa. Alafu leo amekuwa bubu. Zawadi. Ha. Unajua sio bure kuja mahali hapa. Ni kwamba ni wakati wa Mungu. Mungu anahitaji aonyeshe kuwa ana nguvu. Mungu anahitaji abadilishe mji huu. Maandiko yanasimulia vizuri kabisa katika kitabu cha Mathayo 15:13 kwamba kila pando ambalo Mungu wa mbinguni hajalipanda lazima lifanye nini? Lazima ling'olewe. Mimi naamini alikuwa anaongea vizuri alafu leo haongei. Hili ni pando la kichawi, pando la kipepo.
Hivyo basi tusichelewe, tunaweza tukaanza maombi au na Amen.
Hebu inuka, inuka tumwombee. Mama mjumbe, karibu shiriki na sisi.
Amina.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa wema wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila pepo za giza.
E Mungu, ukileta mahali tunakwenda kutoka tunaweka uponyaji juu ya
Fire by the name of Jesus. Toka, achia, achia, toka. Aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, toka.
tunavunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. Baba, nyosha mkono wako wa baraka ukaleta uponyaji mahali hapa, watu wakapate kushuhudia.
Fire. Fire.
Tunavunja katika jina la Yesu.
Fire. Aya, 1 2 3, toka.
Achia, achia katika jina la Yesu.
Ninaharibu kila mamlaka ya giza, kila pando ambalo halijapandwa na Mungu, kila pando ambalo halijapandwa na Baba naling'oa na kung'oa.
Simama simama mahali hapa
1 2 3, 1 2 3, fire!
na kuteketeza Yesu. Mwenyewe onekana mfalme wa amani.
Kwa damu ya Yesu Kristo, toka unyayo mpaka utosi natangaza uzima.
Nina imani utaenda.
Unyayo mpaka utosi natangaza uzima.
E Mungu, tega sikio lako ukasikia maombi yako katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru.
Unyayo mpaka utosi natangaza uzima. Unyayo mpaka utosi natangaza uzima. 1 2 3, achia.
Amen.
Oh, thank you Jesus.
Zawadi.
Dada Rozi.
Umeanza kuongea.
Ama kweli Mungu ni mkubwa. I say kweli Mungu ni mkubwa.
Mjumbe.
Jamani, bwana ongea.
Gilgad.
Nilikwambia Mungu wetu anaweza kafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana.
Asanteni jamani, Mungu awabariki. Muendelee na moyo huo.
Hakika Mungu ni mkubwa.
Kuja kwa divai.
Ila Gilgad itabidi tumtembelee nyumbani tukaombe naye zaidi.
I
Twendeni, mimi nipo tayari, yaani kwa vyovyote twendeni. Nipa Biblia yangu beba mtumishi.
say Mungu ni mkubwa.
Mama mjumbe, basi inabidi tuweze kwenda kwa huyu binti tukaombe naye zaidi.
Oh mwanangu. Haya wanangu.
Tukuache na amani.
Haya haya. Haya wanangu, karibuni.
Mamjumbe, kwa heri.
Haya, kwaherini.
Haya baadaye.
Haya, mwanangu.
Mamjumbe, nikukaribisha kwenye mkutano. Lakini pia hongera kwa sababu naamini Mungu amefanya ukombozi ndani yako.
Asante sana. Amina.
Ya, Mungu amekuponya pia na wewe.
Nendeni salama. Asanteni.
Karibu sana kwenye mkutano.
Haya wanangu.
Da, Mungu ni mkubwa kwa kweli.
Nashukuru. Amina.
Sawa sawa.
Haya.
Rozi, hebu samani kidogo. Ya Rozi, ase samani mtumishi. Nadhani tayari Mungu amekwisha kuanza kufanya vitu vipya ndani ya kijiji na tayari mambo yameanza kupendeza. Mungu anatujibu kwa viwango vya juu zaidi. Sasa sijaona niendelee kuwa nayo haya moyoni, nimeona ni bora niwe mwazi ili kusudi niwe huru na tuwe tayari kuifanya kazi ya Mungu. Usiku wa kuamkia leo Mungu amenitokea katika maono na amenionyesha kuna kazi kubwa ambayo inabidi tuifanye katika ulimwengu huu wa kijiji, na nadhani miongoni mwa hizo kazi ni ile iliyofanyika sasa hivi tulikotoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mimi nimekuwa nikitembea na tamaa za mwili na nilikuwa nakutamani wewe, nadhani toka chuo nadhani unalitambua hili, japo akili yangu ilikuwa nafikiri labda nakupenda kimapenzi, labda nakupenda kimapenzi ya Mungu, nakupenda baadaye nije nikuoe, lakini nimekuja kutambua ni tamaa za kimwili. Nikasema ni bora niwe muwazi kukwambia ili kusudi nifanye kazi ya Mungu ambayo ametuitia mimi na wewe kijijini. Habari za Yuda zinaeleza vizuri ambapo jinsi Yuda alikuwa msaliti, anasaliti kundi la Mungu. Mwisho wa Yuda nadhani ulikuwa mbaya. Sihitaji mwisho kama ule. Kwa hiyo dadangu Rose, mimi niko hapa kukuomba msamaha, ni kwamba nilikuwa nakutamani, lakini nimekuwa nikifanya hao mambo pia hata kuwashawishi kina Nonje waje wakufanyie vitu vya ajabu ili kusudi nikubali. Lakini kuanzia leo nimetubu dhambi yangu mbele yako na naomba unisamehe, uniwie radhi katika hili ili kusudi tushirikiane kuifanya kazi ya Mungu katika umoja kama jinsi ambavyo Mungu anatuhimiza kupitia maandiko.
Nashukuru kama vile umeweza kulitambua hilo, kwa maana nilijua si wewe, maana niliona kabisa yani uko serious, lakini kama umeweza kulitambua ni kosa lako, basi ni vizuri. Pia Biblia inasema samehe 7 mara 70. So ni nini mbaya vile nisiweze kukusamehe?
Asante sana.
Nimekwisha kukusamehe, pia kuwa na amani.
Sawa sawa Rose, yaani Mungu akubariki sana. Lakini pia naahidi kuanzia leo mazoea na Nonje mimi kwa kweli hapana tena. Mazoea na Nonje hapana. Nimefanya vitu vya kipuuzi naye. Saa zingine mpaka nimetoa gharama zangu kusudi nikupata wewe, kitu ambacho kama ingekuwa ni mapenzi ya Mungu hata nisingetumia gharama. Lakini nimeona kwamba zilikuwa ni tamaa za kimwili. Kwa hiyo sihitaji tena mazoea naye. Na sasa hivi nitaji tushikamane kama mwili wa Kristo ulivyokuwa mmoja. Kwa hiyo sina kabisa tena kinyongo na mtu awaye yote.
Kwa hivyo nimekwisha kukusamehe na roho yangu i safi.
Yeah. Aisee, asante sana.
Twende nyumbani.
Sawa bwana, nashukuru sana. Da, sasa hivi na amani kabisa.
Kila siku nakwenda kwa Nonje, Nonje yani anazingua zingua, ni bora niende.
Ndio hivyo sana.
Hivi nitaweza kukutana na Zawadi ili nijue tunafanyaje turudi. Zawadi. Mambo. Najua uongee, okay sawa. Ila ni bora tu nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni. Najua nimekufanyia mengi sana nyuma bwana. Kisa yule Nonje. Ila ni bora tu nikwambie. Najua kuna mambo mengi nimekufanyia nyuma. Ila naomba tu unisamehe. Nimeamua nirudi kwako wewe. Najua ndio mwanamke wa pekee yao ambao una upendo kwangu mimi. Nimekufanyia mengi sana lakini bado ulikuwa na mimi. Zawadi, naomba unisamehe sana. Wewe ndio mwanamke ambaye unajua thamani yangu mimi. Naomba unielewe. Nisamehe sana. Yale yaliyopita nyuma yote naomba uyasamehe. Zawadi. Zawadi.
Fei.
Hi, Zawadi unaongea?
Sio unajua unamjua kama zamani kwamba siongei.
Zawadi.
Sasa hivi mimi naongea. Sio unanielewa.
Zawadi, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Hakika wewe ndio mwanamke kwangu wewe sahihi. Sina mwanamke yote zaidi yako wewe. Na wewe ndio nakupenda. Wewe ndio mwanamke ambaye unavumilia shida na raha. Yule Nonje mimi sio mpenzi wangu.
Naomba unisamehe yote niliyokufanyia nyuma. Zawadi, nakuomba, naomba unisamehe kweli. Leo hii mpaka nimeamua nije kwa kweli, nimeona thamani yako kubwa. Na nimebadilika pakubwa sana. Mimi nakupenda wewe. Sihitaji mtu yoyote zaidi yako wewe. Nakuomba lakini Zawadi. Niko chini ya miguu yako hapa. Naomba unisamehe Zawadi.
Amka.
Asante sana Zawadi. Jua wewe ndio mwanamke bora kwangu mimi. Nahitaji tuende kwa mama, mama akujue ipi tunafanyaje.
Sawa,
Nakupenda sana.
Nonje.
Bye mzima.
Mzima bwana.
Mimi mzima sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Na ninashukuru sana, au ni bora nilipokuona, sababu nimekutafuta tokea asubuhi, maana nataka nikupe yale majibu yako juu ya lile swala ambalo umeniambia. Maana shughuli zangu zile za shamba nishavuna, nishaenda gulioni, nishauza. Sasa hivi nipo na amani, yani nipo huru na sipo busy busy na habari za shamba, kwa nataka nipumzike hata wiki moja, maana kuna safari nataka niende, nikirudi niendelee na kazi zangu za shamba. Sasa nataka nikupe jibu lako.
Nina imani jibu langu litakuwa zuri kama ninavyotegemea.
Sio baya, jibu lako ni zuri, naamini wewe mwenyewe utafurahi. Jibu lako ni
Nonje, niliwapa kazi wewe na
Hapana mkuu, hapana mkuu, naifanya kazi yako.
ni bado mnaletea mapenzi,
Hapana mkuu,
na nilitoa onyo
hapana mkuu,
kwenu wote, lakini mnaniletea mapenzi.
hapana mkuu,
Sasa wewe nakupeleka na kuwapelekaga wenzio
hapana mkuu.
shenzi, na kutuma kazi, mnaleta mapenzi. Sasa hii kazi naishika mwenyewe, mkulima napambana naye mwenyewe, nenda kufa naye huko huko.
Nacho nini?
Jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Weupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Jua inazama.
Hapa sasa, hapa ni safari na mwendo. Nitapamisi mazingira yangu, ila na mimi nitarudi siku sio nyingi, na sijui kama nitakutana na mtu njiani. Madhali mjomba nishamwaga, inatosha. Hapa sasa safari na mwendo, yaani safari hii bado mbali mbali sana. Yaani safari hii nikirudi nakuja na watu wangu. Watu wangu naenda kuwashawishi kulima tu. Yaani hapa Sabi ndani, Jenalo ndani, Mama Liam ndani. Laleki. Yaani mpaka wenyewe wanasema kweli hawa wakulima. Siachi mtu yoyote.
Jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Kwewe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.